Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar imefanikiwa kumkamata mtuhumiwa Faki Omar Faki, miaka 31, akiwa na kete 60 za unga wa dawa za kulevya zinazosadikiwa kuwa za unga aina ya heroin. Akizungumza kwa njia ya simu, Kamishna mkuu wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar, Kanal Burhan Zubeir Nassor, amesema mtuhumiwa huyo mkazi wa Chasasa Wete, mbali na dawa hizo alikutwa na fedha taslim shilingi 380,000 za Kitanzania, ambapo amesema mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika.
2022 majira ya saa 4 asubuhi huko Chasasa Wete Pemba, maafisa wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar walimkamata mtuhumiwa aitwaye Faki Omar Faki, miaka 31, kabila Mshirazi wa Wete, akiwa na kete 60 za unga unaosadikiwa kuwa ni dawa za kulevya aina ya heroin. Naendelea kusisitiza wananchi tuendelee kutoa taarifa za uhalifu wa dawa za kulevya ili kwa pamoja tuweze kudhibiti janga hili la dawa za kulevya hapa Pemba na Unguja kwa ujumla.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Wete Dr. Hamad Omar Bakar, ambaye alifika katika eneo la tukio, amewataka wananchi kuacha kujishughulisha na biashara haramu na badala yake wafanye kazi za halali zinazoweza kuwaingizia kipato.
Na kwa kusema kweli tuwashukuru sana kwa sababu katika watu ambao kwa kiasi fulani nyenendo zao zinaonekana kuwa katika uhalisia ni watu wa mamlaka. Ni jana tu kuna mtu mmoja kapata kifungo cha jela almost miaka karibu 14. Ni hawa ambao wanatusaidia kwa kiasi fulani. Kwa kweli tuwashukuru sana, tuwashukuru kwa sababu hili swala ni swala ambalo ni zito kwa kiasi fulani. Ni zito, serikali inalikemea sana, inapiga vita sana, lakini bado hawa watu wanakuwepo. Sisi tunachokiomba tu kwamba jamii iwe na tahadhari hali ya juu na hawa watu si wema, ni watu ambao kwa kweli wanatuharibia familia zetu.
Ripoti kutoka wilaya ya Wete, mimi ni Mwamize Mohamed.